Chama chetu, kikao cha maadili ni kikao cha ndani, kwa taarifa zote zitatoka kwa utaratibu wa chama. Nawashukuru sana, asante sana.
Haya, karibuni sana jamani. Sasa kikao chetu kinaendelea, kwa hiyo tuwaombe tu tupishe kidogo ili tuendelee.
Tena tena.
Sasa kama ni 150, ina maana hizo unit tumetumia unit 150 sisi chini ya mwezi, si wameweka hapa zilizopita pita. Maanake sisi tunajua units za umeme tunatumia ngapi kwa mwezi. Muulize Sara, alimuonyesha hizo units za TANESCO? Na alithibitisha.
Hapana, kamati sitaongea. Mimi siongeagi, kamati itaongea. Kwa elimu eh. Hapana. Hapana, asanteni. Nashukuru sana, asanteni.
Hassan Mtenga. Nini tena?
Kuna mtu ambaye hajawa amesahau kadi ndio huyo.
Sasa atachukua hata material kwa wengine, yaani tumsubiri.
Unafikiri rahisi kuchukua material?
Endelea mzee. Tayari imeshakamilika quorum. Endelea mheshimiwa.
Mzee, hiyo roho yako sio roho hiyo.
No. Hapana. Roho yangu Mungu ndio anaijua. Wewe ukinihukumu wewe ndio unaonekana mbaya.
Jamani karibuni. Mimi naitwa Hassan Mtenga, ni mbunge wa Mtwara mjini, lakini mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama upande wa bunge. Na hili nataka niwaelezeni waandishi, manake huku kwenye chama kuna yuko mwenyekiti na katibu wa kamati ya maadili, lakini pale bungeni tunayo kamati ya maadili ya wabunge wa Chama cha Mapinduzi ambaye ndio mimi hapa. Sasa Nadhani kwa muda mrefu mlituona hapa toka saa 2 tumeanza kuwa na kikao cha mijadala ambayo ilianza huko nyuma. Tulikuwa tuna mashauri hapa ya wabunge wenzetu ambao ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tulikuja kuwahoji na tumezungumza na Josephat Gwajima, mheshimiwa mbunge, lakini tumemhoji Jerry Silaa mbunge, tumemhoji Mheshimiwa Humphrey Polepole mbunge. Kwa hiyo kwa muda wote tumewasikiliza kama kamati ya maadili na tumewasikia, na jukumu letu sisi kama kamati ya maadili ya Bunge ya Chama cha Mapinduzi, yale ambayo tumeyapata kwao tunapeleka kwenye kamati ya uongozi ya Bunge, ambaye mwenyekiti wa kamati ya uongozi wa Bunge ni Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Kwa hiyo mimi niishie hapo kwa sababu mambo yetu ya kimaadili, kwa sababu bado tunaendelea na huu mchakato, hatuwezi kuyazungumza, lakini tutakapofikia final kwenye kamati ya uongozi itakapotoa majadiliano ya shughuli zote ambazo zimeanza kwenye mijadala hii ya kuwahoji na kutafuta nini ambacho kinajiri kuhusu wabunge wenzetu, mtapata taarifa hivi karibuni. Nadhani wiki ijayo inawezekana vikao vitakuwa vimemalizia. Kwa hiyo mimi kwanza niwashukuru, mmekaa kwa muda mrefu hapa. Kwa hiyo statement ya kamati ya maadili ya wabunge ambayo tumemaliza sasa hivi ilikuwa ni hii. Asanteni sana, karibuni sana.